Alipenda kwa miaka mingi, kisha penzi likavunjika.
Toa mdomoni.
Barua juu ya meza, macho yake yakawa mazito, lakini alipopata mpya, moyo ukafunua mlango, mikono mipya, tabasamu jipya, akapenda bila woga.
Toa hiki hapa tamesha.
Siku moja huamuka, siku nyingine huamka, mtu hukosa, mtu hupata, moyo hujifunza tena, kila jeraha lina jina, kila jeraha
Mbona hivi?
Wewe acha tu.
lina.
Yaani mwanaume mwingine sijui yapoje. Eti sasa msaada natoa mimi. Kwa nini anakuwa na panic? Kwa nini anakuwa hivi?
Unamaanisha nini? Kulikoni?
Nimetoka kugombana naye huko. Na nimwambia kuanzia leo acha mahusiano na mimi. Tuachane, tukie mtu aishi kivyake.
Feti. Mimi ndio nilikuwa nalijua sababu kama alikuwa na uwezo wa ujasiri wa kunitishia mimi maisha yangu, ninge mashaka juu yako. Hata kwenye mahusiano yenu niliamini hakutakuwa usalama hapo. Lakini hata mimi kipande wangu nilikuwa namhakikishia kwamba mimi sikuwa na mahusiano na wewe au sina mahusiano na wewe, ila isipokuwa ni msaada tu. Na ubinadamu wako ulikuwa nao, anashindwa kunielewa. Ila mimi kipande wangu naweza kusema kitu kimoja. Kwa ulichonifanyia nusu ya maisha yangu, naweza kusema umenisimamia zaidi ya asilimia 70 ya maisha yangu. Ila kipande wangu naweza kusema kitu kimoja. Sina kitu ila kusimamia furaha yako. Hilo jukumu mimi kwangu naliweza. Sipendi kukuona unakosa furaha kwa sababu furaha yako ndio furaha yangu mimi. Maana hata hayo ulionifanyia umeniyafanyia kwa sababu ukiwemo na furaha. Nakuomba usiwaze sana. Chukulia atapita, maisha mengine yatatokea. Kuwa na amani.
Nitakuwa tu sawa.
Utakuwa sawa lini? Unajua, yani msaada ulionifanyia na maisha ambayo ulionitengenezea mimi. Yaani furaha yangu itabebwa ukiwa wewe una furaha. Lakini kama utakuwa umekosa furaha wewe, mimi nitapataje furaha? Hata haya ulionifanyia kwangu mimi bado nitaona sio kitu kwa sababu furaha yako mimi sijaiona.
Winter, usijali. Hata mimi pia napenda uwe na furaha pamoja na mtoto. Mkiwa mnacheza kama hivyo mimi nafurahi. Ila kuna mambo tu haya. Yaani janaume hata alieleweki. Yuko busy na mimi. Afuate mambo yake. Nikija kumwambia ananiambia mimi nimebadilika. Nimebadilika nini? Yote ya nini? Si bora tu aniache na mimi nikae huru. Nijue sipo naye.
Jaifa, tulia kwanza, tutaanguka bwana, kaa chini kwanza. Hebu kaa chini kwanza.
Sawa, nimekuelewa. Hata mimi napenda sana uwe na furaha pamoja wewe na mtoto. Winter, samahani kama nitakukosea. Naomba nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi wewe na mama watoto wako mliachana tena vipi?
Alafu wewe.
Nakomba baby vumilia, huku niliko na kutafutia, tuliyopanga yatatimia, najua lengo kuwa wanandoa, usiwasikize maneno yao, mi bado niko bize na.
Sasa wewe mpenzi wangu unashindwa kunielewa hapo kitu gani? Mimi nishakwambia hapa nishajipanga kila kitu nipo sawa. Na kusikilizia wewe tu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kuhusu mtoto?
Sasa wewe una hofu gani jamani? Sasa wewe mtoto una uchungu naye, wewe mtoto wako huyu. Hebu nielewe basi. Yupo tu hapo amelala. Yaani huyo mtoto wenyewe mimi simpendi. Yaani baba yake ndo sitaki hata kumsikia. Yaani mimi muda wote akili yangu na focus kwako wewe tu.
Sawa, nimekuelewa.
Yeye babake tu mwenyewe anazurura kwa barabarani, ajui sasa hivi mtoto wake inabidi ale ashibe, lakini yupo tu ananitegemea mimi. Sasa mimi namwacha kama alivyo. Namfungia humu ndani, akirudi atamkuta iwe usiku saa 8 saa 7 atajua mwenyewe.
Hakuna shida.
Basi fanya haraka, mimi nasubiri hiyo bodaboda hapa tuondoke. Yaani ungejua moyoni kwangu, usingekuwa unachelewa hivi.
Kweli?
Mimi namwacha tu.
Ah bwana.
Yaani wewe mpenzi wangu ni majanga tu.
Sawa.
Yaani ziki tu hizi.
Majanga wapi?
Yaani simpendi huyu baba. Yaani simtaki hata kumsikia, nishamchoka. Ndio hivyo mimi siwezi bwana. Fanya haraka, mimi nakusubiri. Si unajua mimi ninavyokupenda wewe.
Kuzidi mimi.
Yaani sijui hata ulichelewa wapi jamani.
Kuzidi mimi.
Nakupenda sana. Yaani mimi wewe nakupenda, hakuna mwanaume nampenda kama wewe.
Thank you.
Haya poa. Mama.
Baki na mwanao, fanya maisha yako, naenda kufanya life yangu. Naomba usinifuatilie.
Yaani maana ndio shashawishika.
Ndio naondoka. Wewe nakuhusu nini? Baki na mwanao, achana na mimi. Na wale wako unifuatilie.
Mama Neshfa, Maneshfa subiri kwa kwanza.
Ukinifuatilia.
Mbona subiri kwanza Maneshfa kwanza bwana.
Hebu niache bwana niondoke. Hebu naomba niache.
Maneshfa.
Nini?
Lakini mbona unifanyia hivyo? Lakini wewe mliunda mwenzaje mtoto kushinda peke yangu rafiki yangu, mbona unielewe unione huruma wenzio?
Wewe baki na mwanao. Kwanza huyu ni mtoto wako. Hata akiitwa jina linamalizika jina la kwako wewe. Naomba uniache niondoke.
Hebu mimi nakuomba turudi ndani. Kama kwa maliza tukamalize ndani, sio kuongelea msema
Ndani wewe, naomba niache. Kuzaa inatosha. Nimekuletea mtoto inatosha. Naomba uniache. Kwa hiyo usinipotezee muda. Boda boda yangu ashafika. Naomba niache niondoke.
Mama Neshfa, sikiliza kwanza. Mbona Maneshfa? Mama Neshfa. Maneshfa.
Moyo anituma nile pendo ndani, mbona nini, mbona nazalilika, na msamini kuliko mimi na bado ananinyanyapa. Nimejaribu kumwambukiza upendo, marengo yangu yamegota, furaha yangu ya sekunde.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Macho hivi punde, furaha yangu ya kukopa, yale mambo aniache au mimi ni mwache na yoweza wachache.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila Vinta, yote na yote hayo, mimi nakupenda.
Alipenda kwa miaka mingi, kisha penzi likavunjika. Barua juu ya meza, macho yake yakawa mazito, lakini alipopata mpya, moyo ukafunua mlango, mikono mipya, tabasamu jipya, akapenda bila woga. Siku moja siku nyingine
Tafadhali naomba usikatae upendo wangu.
mtu hupata tena, kila jeraha lina jina, jina lina dawa, na penzi jipya likija huandika mwanzo mpya.
Nateseka sana. Nakupenda Vinta.
Baba akasogea, akamwinua tena.
Nakomba baby vumilia, huku niliko na kutafutia, tuliyopanga yatatimia, najua lengo kuwa
Sina budi kukwambia hilo jambo.
Alipenda kwa miaka mingi, kisha penzi
Hata mimi nilikuwa nakupenda.
barua juu ya meza, kawa mazito, lakini alipopata moyo ukafunua mlango, mikono mipya,
Ila kilichotofautisha kutokuambia mapema, yaani jinsi Mungu alivyotukutanisha. Na hususan kiupande wako ulikuwa unajihofia Maisha ukikuwa nayo wewe na yangu mimi hailingani. Hivyo sikuona ulijali wote kukuelezea kwamba nakupenda. Hivyo nikawa najiogopa tu. Ila hivyo kwa umenihakikishia hivi. Sina kitu. Ila upendo wangu mimi nimepata. Karibu sana kwenye dunia yangu.
Asante.
Naomba kwa afya.
Baba akasogea, akamwinua tena katikati ya maumivu, alipata tena